Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika.
Hakuna nyingine.
Habari ya asubuhi, good morning, mbuya warae. Popote ambapo unasikiliza RFA, ukitupata kwa njia mbalimbali kwenye mtandao, yani internet, ama kwenye FM ama masafa kati. Naitwa Dennis Mwasalanga, nikualike sana kwenye Mwanga Bora. Wewe msikilizaji, popote ambapo unaitegea sikio Radio Free Africa, najua wengi mpo makini, mpo intact, mnapambana.
Moko a tout compris. Naamka asubuhi sina hata boxing ndala cha kukila sijui, bora tapa kulala chumbani matandabui, mendo amefanya utawala na mjomba panya ele riziki yake hasara. Kwacha kwacha na kwenda na kwenda, sijakubali kudoda ingoma isambi na ndoto zalinacha, sijapenda sijapenda aliyekupa kigoda miatanipa kumi, nipate ntoke patupu, siku nzima niambulie buku, usiniulize naishije mjini, niokote machupa niuze siso, hata kidanga jamani acheni, iwe kondaka ubungo migomigo. A, E, I, A, E, O. Mama mkubwa ni mkuu, Khadija Kopa, Boss de la Bo,
Unasikiliza Radio Free Africa, the sound of Africa.
maji ya mdimu, maji ya mdimu. Mungu wangu baba baba baba, ziitikie dua zetu, waja pate magari 6 8 7, tuvae Gucci Fendi na miprada we. Acha kumbwela, Mungu habagui, anawapa hadi gedere. Wewe ela chawi hela kudharau watakuheshimu mbele. Nipate ntoke patupu, eti siku nzima niambulie buku, usiniulize naishije mjini, niokote machupa niuze siso, hata kidanga jamani acheni, iwe kondaka ubungo migomigo. A, E, I, A, E, O. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, wapambanaji mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sasa usimcheke aloshindia chunga, wewe abiria ni shibe ile ile, maharage robo ugali kilo 10, eti kula pizza baga shibe ile ile. Mama aliyekula kala, aliyekula kala,
Anaitwa Zuchu hapo na wimbo wake Anapambana. Usimuulize anaishije mjini hata kama anadanga.
kala,
Neno halisi la Kiswahili kudanga, maana yake ilikuwa ni kupambana kwa njia yoyote kupata fedha. Achana na hizi maana za vijana ambazo kile ambacho unakifikiria msikilizaji. Anaitwa Zuhura Othman Sudi, binti wa Novemba pale 22 1993. Endelea kupambana msikilizaji wangu RFA, hata kama yani unatafuta pesa kwa njia mbalimbali.
aliyekula kala.
Mwanga Bora, fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu, Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali viwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Hapo ulipo unaiona nguvu ya umma kwenye maendeleo? Ni swali ambalo tunaliuliza kwenye Mwanga Bora siku ya leo. Wananchi wa Magoto wenyewe wamejenga zaidi ya madarasa 10 kwa nguvu zao wenyewe. Je, hapo ulipo msikilizaji wa RFA, mmejenga nini kwa nguvu ya umma? Swali hili unaweza kunijibu hapo kwenye mitandao ya kijamii ya RFA, kisha tusikie mifano bora kutoka kwako. Lakini pamoja na hayo utasikiliza mchango ama nguvu ya umma kutoka vijiji vya Nyakonga, Magoto na Kebweye kule kata ya Nyakonga wilayani Tarime mkoani Mara. Vile vile utasikiliza baadhi ya viongozi wakiwamo kiongozi wa kitongoji kijiji, lakini vile vile utamsikiliza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ambaye pia ni diwani wa kata ya Nyakonga Simon Kilesi. Mimi ni Dennis Mwasalanga, karibu sana mpaka pale 3 kamili za asubuhi. Mwenzangu ni Frankius Cleophase akiwa pale Mara. Wakati kiafya mtu akishauriwa kutembea kilomita 3 kwa siku kwa mazoezi, sasa si yale ya lazima, mazoezi ya hiari. Wapo wanafunzi ambao wanalazimika kutembea umbali mrefu kila siku kwenda kuyafikia masomo. Kama
Kutembea kilomita 7 kwenda shule.
kwanza tukufahamu majina,
Kwa majina naitwa James Lucas Masaka, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Komagori, pia ni mwenyekiti wa kijiji.
na ni kawaida kupaza sauti pale ambapo serikali haijafikisha miundombinu katika maeneo husika. Baadhi ya vijiji wao wanaanzisha mchakato, halafu serikali iwafuate. Tumsikilize kiongozi hapa.
Tukaendelea kukaa vitongoji vitatu na kutoa mchango na tukanunua hekari 7 chini ya shilingi milioni 18. Ni nguvu za wananchi. Pia na mheshimiwa diwani tulipoanza kujenga hapa alituchangia mifuko 60. Kwa hiyo akawa na yuko karibu na wananchi kwa nguvu anazozifanya na sisi na wananchi. Ndio maana sasa tunaendeleza hili jengo unaloliona. Tulishamaliza nguvu za wananchi. Sasa tunategemea serikali ili iweze kutupa msaada wa kuwezeka hili jengo. Na mpaka sasa unavyoliangalia tathmini, kuna vitongoji vitatu tulishajiwekea malengo kwamba kuanza madarasa mawili na ofisi. Lengo tukao tunachukua tafari 600 600 ya bloko linalonunuliwa kwa shilingi 1500. Takribani inatoka matafari 600 yanakuwa ni shilingi 900,000. Ukipiga mara hizo unapata hela kwa nguvu za wananchi. Sasa ninaomba tu serikali, naomba na mheshimiwa ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri atuangalie kwa macho mawili ili tuweze kupata, ili tuendeleze. Wana wananchi wa vitongoji vitatu hivi wana morali wa kufanya hayo maendeleo. Mheshimiwa diwani anapoenda, changamoto iliyopo, naomba aangalie na amshauri mbunge ambaye alifika kwenye eneo hili akakuta wananchi wanaendelea kupiga tafari, na yeye akatoa mchango kwamba anatuchangia. Sasa aje amkumbushie, hilo ni changamoto. Tukipata msaada, nafikiri hakuna litakalo shindikana.
Kutoka hapa kwenda shule ya kule chini ambayo iko kwenye kijiji cha Kebweye ni kilomita 7. Sasa tukaona kwamba kwa kuwa hapa ni mbali, tuweze kujenga shule mpya hapa ambayo inaitwa Nyaminembe. Kwa hivyo hapa tulipo, hii shule tumeanza na wananchi Hizi ni nguvu za wananchi, na hili eneo wananchi wa vitongoji vitatu wamehusika kuchanga hela kununua hili eneo lote, na wameanzisha vitongoji vitatu, haya madarasa mawili kwa ajili ya kuanzisha shule. Kwa hivyo na hapo unapoona kuna matofali yako hapo, wananchi wanaendelea kufyatua tofali kwa ajili ya kuongeza madarasa mengine, na mimi nguvu zangu zikiwemo, tukishirikiana na hata eneo hili tulishirikiana wote kupeana mawazo hadi tukatafuta hili eneo na likapatikana. Sasa kazi inaendelea.
Tulianzisha baada ya watoto wetu kutembea umbali mrefu. Baada ya huo umbali, tukakaa vitongoji vitatu, tukazungumza. Cha kwanza tukanunua eneo hili unaloliona hapa mpaka kule chini. Tukaamua kujenga hii shule. Shule hii sisi kama wanakitongoji, kama wananchi tunatamani kuijenga, na sisi tumeamua kuijenga. Ndio maana unaangalia kuna matofali hapa ambayo tumeanza, ndio mchakato mwingine unaelekea kwenda kuimalizia. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaomba serikali iwe karibu na sisi ili tusaidiane hii kazi.
Ni wananchi wa kijiji cha Kebweye hapo ambao wamelazimika kujenga shule mpya ya Nyabinembwi kwa kutumia nguvu zao wenyewe. Na hapa ndipo nilisema ukienda kudai ama kuomba mboga sehemu, hakikisha kibakuli chako kina mchuzi kidogo kuonyesha kwamba hauko zero kabisa. Iongezee pale ambapo wao wameishia. Simon Kiles ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ambaye pia ni diwani wa kata ya Nyakonga.
Miradi hii ya upande wa shule tumeweza kupata madarasa 4 na choo 3 kwa ajili ya hii shule. Hii shule yenyewe, mashahidi wananchi wa kijiji cha Kebweye wanajua ilivyokuwa. Ilikuwa ina hali mbaya sana. Choo zenyewe unavyoziona kama hivi zilikuwa zimejaa. Darasa unavyoliangalia hapa ni darasa la kiwango, lina vigai, mabati ya kisasa, na ukizunguka wilaya nzima shule za msingi, madarasa haya kwa kweli yanaongoza kwa ubora. Ni madarasa ambayo yamekuja kufunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tarime baada ya kuona ubora yaliyokuwa nayo na kazi imefanyika ya viwango vikubwa sana.
Simon Kiles ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, anasema ni darasa la viwango vikubwa sana. Sasa baada ya nguvu za wananchi, serikali pia ikaweka mkono. Pamoja na serikali kuweka mkono, wapo wadau ambao pia wakiona jitihada wanaongeza pale mlipopelea. Diwani anaelekeza maneno yake kwa serikali kuwaona wananchi wakifanya jitihada nayo kuweka nguvu hapo. Karibu diwani.
Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru mbunge wetu Mwita Waitara na mimi diwani wa kata ya Nyakonga kwa kazi kubwa sana ambayo tumefanya ndani ya kijiji cha Kebweye. Tumepata darasa moja na ofisi mapato ya ndani milioni 31. Tumepata milioni 10 mapato ya ndani kwa ajili ya choo ya walimu. Kwa hivyo jumla ni milioni 134 ambazo zimeingia ndani ya hii shule.
Nikuulize swali msikilizaji, mara ya mwisho wewe kuhudhuria mikutano ya mitaa ya vijiji kwa ajili ya kujadili shughuli ya maendeleo na kujua jitihada ambazo mnazifanya zina matunda gani, lakini vile vile pia kufahamu serikali inafikisha pesa zinafanya kazi gani, lini mara ya mwisho msikilizaji wangu umefika kwenye mikutano? Wengine mtabaki tu hamkumbuki kwa sababu mpo busy mnatafuta shilingi, lakini kuna umuhimu wa mikutano ambayo inafafanua pesa ambazo zinakuja kijijini ama kwenye mtaa wenu na namna zinavyotumika. Huyu hapa ni namrudisha tena diwani kata ya Nyakonga kijiji cha Kebweye, Simon Kiles.
Mikutano hii tunapoifanya inatusaidia sana kupata uelewa na inatusaidia sana Kujua ambayo tulikuwa tujui. Mmenielewa? Ndani ya kijiji cha Kebweye kwa miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mimi diwani wa kata ya Nyakonga ninayewapenda, ndani ya miaka miwili kijiji cha Kebweye, tofauti na umeme, hela ya umeme ndio sijapata hesabu yake, tumepata milioni 894,555,000. Jipigieni makofi. Kwa miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata milioni 894,055. Kazi tunayoifanya ni kubwa sana. Kipindi naomba kura, nilikuwa naomba kwamba naomba kura kwa mafiga mangapi? Diwani, mbunge, rais. Yametimia, hayajatimia?
This is Radio Free Africa.
Tutaendelea kusikiliza kutoka Tarime pale namna ambavyo wananchi wamejitoa, lakini pia serikali ikafanya pale ambapo ni muhimu ifanye. Hebu tuwape maua yao watu wa Mara, alafu tutarudi hapa. Bado tuko pamoja kwenye Mwanga Bora ya Radio Free Africa ukiwa na Dennis Mwasalanga. Leo tunaangalia mifano bora ya wananchi kuchangia shughuli za maendeleo, na pale kinachosalia tuigonge mawe serikali, mbona hamjafanya hivi? Lakini baada ya sisi kufanya, sio tugonge mawe tu na nyundo, wakati sisi pale ambapo tunahitaji kufanya hatujafanya. Nilisema tunapoenda kuomba mboga tuhakikishe kabakuli kale kana mchuzi kidogo. Diwani alikuwa anafafanua hapa Kiles, alikuwa akizungumza kijiji cha Magoto, akapata nafasi ya kuhamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba wanashiriki mikutano ili kuweza kujua pesa zinafanya kazi gani. Kwa mfano, unasikia kijiji kimepata milioni 800, unasema pesa nyingi, je, zimefanya kazi gani sasa?
Tumepata milioni 894,055. Kazi tunayoifanya ni kubwa sana. Kipindi naomba kura, nilikuwa naomba kwamba naomba kura kwa mafiga mangapi? Diwani, mbunge, rais. Yametimia, hayajatimia? Kwa hivyo viongozi tuliowachagua wanaweza na wanatufaa. Tuendelee kuwaombea na kuwaheshimu. Nataka niwapitishe tu kidogo. Mtu anaweza akasema milioni 800 zimeenda wapi? Bila mikutano sisi wananchi hatuwezi tukaelewa kinachoendelea kwenye vijiji vyetu. Hapo ungeelewa kwamba Kebweye imepokea milioni 894,555. Mungeelewa hiyo? Lakini mkutano umesababisha muelewa. Ninawapitisha kwa ufupi. Barabara kuu ya kutoka Borega mpaka Magomi inayoenda mjini iliyosababisha mpaka ili daraja tuliyopewa ilipata milioni 100.
Leo hii barabara inapitika. Barabara ya Kemakorere Kebweye Magoto ina madaraja mawili. Kebweye ilikuwa kisiwani, sasa hivi Kebweye tumeikomboa. Ukitaka kwenda sekondari Magoto, kwa maana tunatumia sekondari ya Magoto, barabara ipo. Ukitaka kwenda kwenye kata, una shida kwenye kata ya Nyakonga ambayo makao makuu ni Magoto, unaenda. Changamoto iliyojitokeza kwa daraja moja pembeni kupitiwa na maji, TARURA inalifanyia kazi kwa haraka sana na mtaendelea kupita. Tulikuwa tumezoea kupita na magari, sasa hivi mvua ni nyingi, mnaziona wenyewe zimeharibu, lakini tunategemea TARURA na tumeshafikisha ripoti, wataitengeneza hiyo barabara. Tunahesabu tuna barabara, ni matatizo kidogo yatarekebishwa, barabara itapitika. Tulipata milioni 70. Barabara ya Kebweye Keihero inayoenda kutokea Kemakorere inapita kituo cha nani zahanati hapa, milioni 60. Imebaki daraja na hilo tumeshaliombea, tutapata majibu muda si mrefu. Tunakuja daraja la Kebweye Soroneta. Hilo daraja ni kwa sababu ya Kebweye ndio maana likatengenezwa milioni 511. Kwenye shule mpya tunayojenga nimepeleka sementi 30, nikaongeza sementi 26 zikawa sementi 56. Nikaleta hapa kipindi tulikuwa na ujenzi hapa, nikaleta sementi 30. Nimekuja nimechangia vitongoji viwili sementi 5 5 zikawa sementi 10. Jumla sementi 96, milioni 2,304,000 kutoka mfukoni mwangu. Nyumba ya mganga tumeleta mapato ya ndani shilingi milioni 10. Ndio nyumba ile wakaanza kuijenga, imefikia pale pale ilipo, hela zimeisha, natarajia tena kuongeza hela nyingine. Muda wowote hela itakuja ianze, mganga imalizike, mganga aingie kwenye nyumba ile aanze kutuhudumia.
Na sasa twende kijiji cha Magoto pale. Wananchi wanapata nafasi ya kuelezewa kile ambacho kimeongezewa kwenye jitihada ambazo wanazifanya. Huyo hapa tena Simon Kiles.
Kwa muda huu wa miaka miwili hela zimeweza kuingia ndani ya kijiji cha Magoto jumla milioni 570. Na hizo wananchi bila kuambia zimefanya nini na nini, hamwezi mkaelewa. Kwa hivyo hii kamati ya siasa tuliyoongozana nayo, hatuwezi tukawa tunafanya kazi halafu hatutembelei miradi viongozi, hata kukaa wakaelezea wananchi kilichofanyika na hela zilizokuja ndani ya kijiji chetu. Hatutakuwa tunafanya jambo zuri tusipoambia, lazima tuambie. Upande wa elimu, naanza na upande wa elimu. Hapo naongelea kwenye kijiji cha Magoto.
Ni ufafanuzi wa kiongozi hapo. Sasa viongozi, ukipata nafasi ya kufafanua, wananchi pia wanapenda kujua wewe umefanya nini kama wewe, kwa sababu una kipato kuwazidi wananchi. Diwani, umefanya nini wewe kama diwani? Sasa
Kijiji cha Magoto, kama mnakumbuka kijiji cha Magoto mlikuwa mmekaa Seiga, kwamba nitawajengea darasa moja. Darasa moja hilo nimeanza kujenga mimi kama mimi kwa pesa yangu mwenyewe. Ninajenga darasa moja pamoja na ofisi. Pale lilipofikia nimepaua, imebaki finishing, kuweka vigai na rangi na singboard, wanafunzi waingie. Kwa hivyo kazi niliyofanya ambayo niliwaahidi nimeifanya na mnaiona. Mkaenda mbali zaidi, lile darasa na ofisi linasimamia nililojenga milioni 32 mpaka kukamilika. Kazi hiyo niliyoifanya wananchi wa kijiji cha Magoto, kwa kweli mimi nasema hivi, mimi sio mnafiki. Katika vijiji nilivyo navyo vitatu, nina Magoto, Nyakonga, Kebweye. Kamati ya siasa nadhani wote tumetoka kila kijiji hapa. Mumefika ndani ya kijiji cha Magoto, mumeona kazi iliyofanyika.
ni ufafanuzi wa diwani kile ambacho yeye ameona ni vema akifanya. Sasa baada ya diwani kufanya ama viongozi wengine kufanya ama baada ya pesa za serikali, je, wananchi ninyi mnafanya nini? Diwani anatambua jitihada za wananchi wa vijiji ambavyo anaviongoza.
Hawa wananchi wa kijiji cha Magoto wamefanya kazi kubwa sana. Nimejenga Darasa moja na ofisi, wameanza kujenga madarasa mawili na wamemaliza ofisi ya walimu, jengo la utawala. Lile jengo la utawala linakula karibu milioni 80. Wananchi wamejenga, wamemaliza boma. Na sasa hivi wanajenga madarasa 4, wameisha kamilisha. Kweli Magoto, kuacha unafiki, katika kata ya Nyakonga Magoto mnafanya kazi. Kwa madarasa waliojenga mpaka sasa hivi yamefika madarasa 9 kutoka chini, na ofisi ile jengo la utawala moja, jumla kama madarasa 10. Hao wananchi kazi nguvu walizotumia pale, kwani wenyewe hawana matumizi, hawana watoto wanasomesha, wanapenda watoto wao, ndio maana wamejinyima, wamejenga madarasa ya kisasa. Mimi kwa kweli ninawapongeza sana, na mimi niko na nyie, sitawaacha. Baada ya bajeti kupita, nikipata hela yoyote naenda kupambana nipate hela ya jengo la utawala na madarasa mawili yaliyobaki. Hiyo ni kazi yangu, wala msihangaike kuchangishana kwamba mnaenda kuwezeka mnamalizia. Hiyo sio kazi ya wananchi. Nyie kazi yenu mmemaliza ya maboma. Kwa hivyo nawashukuru sana. Tumetenga milioni 11 kwa ajili ya choo. Tunataka tujenge choo ya kisasa, tunachimba shimo pembeni, tunaweka masinki yale ya kisasa. Kitu ambacho nilikuwa nawaomba, ninawaomba wakati huo napambana kupata hela za kumalizia jengo la utawala na madarasa mawili yaliyobaki, naomba mnisaidie kitu kimoja, mchimbe shimo la choo pamoja na kulifunika, zile hela zijenge boma, miundombinu yote inayotakiwa, choo za kisasa, ili watoto wetu wapate sehemu ya kujisaidia nzuri.
Kushukuru ni kuomba tena, na ukisifiwa unapaswa utoe zaidi ili shukrani ziongezeke na mibaraka ikumwagikie. Wana vijiji vya Magoto na Kebweye wanazungumzia pia hali ya barabara kwa sasa.
Tulikuwa hiki kijiji awali miaka yote. Ili miaka yote tulikuwa tuko kwenye kiziwa. Kwa hiyo sasa hivi nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri na mbunge na mama yetu Samia kutuwakilisha kupata mawasiliano kila njia. Maana hapa ulikuwa unataka kwenda kwenye kata unazunguka Borega. Lakini sasa tunaenda shortcut, tunavuka madaraja yaliyowekwa katika nguvu ya jeneri ya viongozi waliopatikana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba chama kilichopo ni chama kinachofanya kazi ya maendeleo vizuri. Ni chama kinachotufikiria wananchi wa kijiji cha Kebweye vizuri. Maana ukiwa hapo ulikuwa unataka kwenda Tarime, ulikuwa hakuna kivuko, lakini tulishatengenezewa daraja kubwa ambalo sasa tunaenda mjini kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Chacha Range Chacha. Hapo mwanzoni kabla ya miaka hii miwili ambayo tumeingia kwenye madaraka, ambao viongozi tuliowapendekeza na kuingia, tunashukuru sana kwa misaada inayotolewa. Kwanza kabisa hii barabara ambayo nimesimama hapa imelimwa tangia Borega imepita mpaka Mtomori, ambao ilikuwa ni kizuizi kikubwa tangu awali ambacho kilikuwa hakipitiki, lakini kwa nguvu za mheshimiwa mbunge pamoja na rais pamoja na diwani wetu inapitika mpaka mjini Tarime. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani kubwa, na bado kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya kijiji. Hapo awali tulikuwa tunajitwisha majembe kwenda kulima barabara, lakini sasa hivi jembe tumeshalisahau wananchi, hatulimi tena.
Kwa jina naitwa Penina Masaka. Ni barabara letu hili kutoka hapa kwenda kijiji jirani Magoto. Hiki ni kiunganishi kikubwa sana ambacho tumepata, tena tunajivunia ndani ya Chama cha Mapinduzi kuipata hii barabara. Miaka ya nyuma tulikuwa tukipita barabara ya kata jirani tunazunguka kwenda kwenye kata yetu ya Nyakonga, lakini siku hizi.
Hapa tupo katika daraja la Mtomori unaopakana kijiji cha Kebweye na Soroneta, kata ya Nyakonga na kata ya Nyarero. Hapa tangia vijiji kuundwa kuanzia mwaka 1074 kulikuwepo hakuna hii barabara. Lakini nimshukuru tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia, wakiwemo na mbunge Mwita Waitara na mwenyekiti wa halmashauri Kilesi Samuel. Hapa hii barabara Tangia vijiji kuundwa kulikuwepo ni mambo tu ni vichaka, lakini sasa ilishaleta changamoto kubwa, na wananchi wa kijiji changu waliotoka kutoka Nyakonga wanapita wanapeleka biashara Tarime. Hii ni barabara muhimu. Tushukuru serikali iliyopo madarakani. Sasa hapa kulikuwepo watoto wanasoma kutoka hapa Soroneto wanasoma shule ya msingi Kebweye. Maji yalikuwa yakijaa, hakuna watoto kwenda shule. Sasa katika wananchi hawa wanashukuru serikali iliyopo madarakani. Watoto sasa mvua inyeshe isinyeshe, watoto wanaenda shule. Kwa hiyo haya ni maunganiko mazuri sana tuliyopata kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina ni mimi Mariana Chacha Mwita. Tangia mwaka 74 tulikuwa tunasumbuka hata tu mabibi yetu wanafanya biashara ya kupeleka mazao Tarime, wanasumbuka kwa kufukisha biashara vya mazao. Lakini sasa hivi awamu ya sita tunatembea kwa pikipiki, tunapeleka biashara yetu ya viazi Tarime mpaka Borega, tunasafirisha biashara yetu kutoka kata ya Nyakonga kwenda hata Binagi, kutembea kwa miguu, kutembea kwa kufuka kwa punda, kwa pikipiki. Yani sasa hivi ni raha.
Naitwa Charles Chacha, ni mtendaji wa kijiji. Lakini kwa sasa kijiji hiki cha Kebweye kimepata takriban barabara 6 ambazo zinaingia kutoka kwenye hiki kijiji kwenda kwenye vijiji vingine, tofauti na hapo zamani. Kwenye hiki kijiji, hii ni awamu yangu ya pili kufanya kazi ya utendaji katika hiki kijiji. Kipindi nimefanya kazi hapa awamu ya kwanza, hapa ni tulikuwa tunakuja kwa miguu, hata kuja kwa baisikeli barabara ilikuwa hazipo. Tulikuwa tunakuja kwa miguu hapa. Lakini kwa sasa kijiji cha Kebweye kimetoka hali ya kuwa kisiwa, sasa hivi ni kijiji ambacho kimekuwa kama ni mjini. Hii ni barabara inayotoka kijiji cha jirani cha Kemakorere, kitongoji cha Kihero, kufika mpaka hapa tulipo ni kitongoji cha Komomendi katika kijiji cha Kebweye. Na hii barabara zamani haikuwepo. Lakini sasa hivi itasaidia sana wananchi endapo daraja litakuwa limetangamaa, kwa sababu tayari limeshatoboka kule mwanzoni mwa barabara kuu iendayo Mugumu mpaka hapa Kebweye, na itapitiliza kuunganisha kijiji cha Keruba hadi Sirari. Kwa hiyo kilichokwamisha tu hapa na waheshimiwa diwani, mbunge, Mheshimiwa Waitara na Mama Samia Suluhu Hassan wako kwenye mchakato wa kufanya utaratibu ili tuweze kupata daraja ili wananchi waweze kuvuka kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Ambura, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kebweye Center. Nashukuru kwa mradi ambao tumeupokea ambao umesogezwa na Mheshimiwa ndugu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Umeme huu tumeupokea mwaka huu, ijapokuwa kuna baadhi ya vitongoji kijiji kizima ambapo ni vitongoji viwili vimepata huu umeme. Kwa hiyo tunaomba ombi letu kwamba kijiji chote kiweze kupata umeme huu kwa msaada ambao viongozi wetu wa ngazi ya juu ambao wanatufanyia. Tutashukuru kwa yale ambao wametufanyia mazuri na watazidi kutufanyia zaidi.
Wito wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ni watendaji kutokuwa mabubu, yani kuisemea ile miradi ambayo inafanyika ili watu waijue, ili waweze kujitolea baada ya kujua pia kibakuli kimekuja na mchuzi gani.
Kwa sababu tukisema kwamba tunakuwa mabubu, hatutangazi miradi yetu, hatuongei na wananchi ili wajue tunachokifanya. Kuna wananchi wengine ambaye yeye ili ajue mradi labda asifike kwenye mkutano ndiye aelezewe, hawafiki kwenye miradi. Na kazi tunayofanya ni kazi kubwa sana. Tukishirikiana kwa pamoja na tukafikia wananchi, itakuwa ni jambo zuri sana, na kuambia wananchi tunachokifanya na tulichoahidi. Tusiwe tunakaa kimya. Huu ni wajibu wetu sisi wote viongozi wa kata ya Nyakonga pamoja na serikali ya kijiji na kamati ya siasa ya tawi la Kebweye kufikishia ujumbe wetu wananchi wa kijiji cha Kebweye. Kila mtu ana wajibu wa kuongea na kuongelea miradi kama viongozi, na tunapoenda kwenye mikutano inatakiwa sisi tunapotoka kwenye miradi ni jukumu letu sisi wote. Hata mwananchi anapouliza swali, tunaajibika sisi viongozi tuliokutana hapa kujibu yule mwananchi na kumwelimisha ambaye hajui tunachokifanya. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana Kuleta hela nyingi ndani ya kijiji, kata ya Nyakonga na kijiji cha Kebweye. Mheshimiwa wetu Mwita Waitara mbunge, na yeye ameshiriki sehemu yake kupambana hadi miradi imefika kata ya Nyakonga. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime DC nimepambana kufikisha miradi kata 26 ambazo ziko Tarime vijijini, ikiwemo na kata yangu ya Nyakonga. Kwa hivyo na mimi diwani wa kata ya Nyakonga ni wajibu wangu kuongea na wananchi wangu, serikali ya kijiji na kamati ya siasa kuelimisha wananchi.
Na kwa kumalizia, wananchi pia wanatambua nguvu ya diwani, kwa maana kuna daraja ambalo lilikuwa lina changamoto kubwa, na walivyopaza sauti kwamba sisi tunafanya huku kwenye miundombinu ya shule, hebu tusaidie daraja hapa, tunafanyaje? Na jitihada zikaonekana.
Tuanzie kwenye daraja ambalo linatoka Magoto, linatoka kitongoji changu kwenda Kebweye. Ameisha litengeneza na watu ilikuwa ni changamoto mpaka wanafunzi wanakufa kwenye mito hiyo. Wakati wa mafuriko unakuta yanasomba wanafunzi. Lakini kwa jitihada zake na kile alichoona kwamba ndicho atakachokifanya, alituambia kwamba atatutimizia na kweli anatimiza. Amejenga hilo daraja, limeenda mpaka Kebweye, limesaidia watu wengi. Hata mafuriko yaliyotokea kwa sasa hivi hamna mtu aliyelalamika kwamba mwanafunzi kachukuliwa, kwa sababu ya jitihada zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Tuingie kwenye barabara ambayo inatoka Kemakolele mpaka Borega. Yani anaonekana kabisa, yani hata we mwenyewe nadhani ni shahidi, unaona kazi anayeifanya diwani wetu akishirikiana na uongozi wa rais wetu Samia Suluhu na mbunge wetu.
Kifanye.
Nyumba za walimu. Changamoto hii, baadhi ya maeneo wana moyo wa kusaidia kujenga nyumba za walimu. Nyakonga ni mmoja ya kijiji cha mfano ambao wamejenga maboma 4 na sasa wanaomba serikali kukamilisha nyumba hizo za walimu ili waondokane na changamoto ya kutembea umbali mrefu kwenda kuwafuta ujinga watoto wao.
Tumefika eneo ambalo tunajenga nyumba za walimu. Kama unavyoangalia hapo, kuna boma la kwanza, la pili, la tatu. Haya maboma yamejengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Haya maboma tumechangiwa shilingi 1,500,000 kutoka kwa mheshimiwa diwani wetu kwa ajili ya kusapoti nguvu za wananchi ambao walikuwa wakishughulika kwa ajili ya kuyajenga haya maboma. Lakini vile vile chini ya uongozi wa rais pamoja na mbunge na mheshimiwa diwani pamoja na serikali ya kijiji, tumejitahidi kufikia kiwango hicho. Lakini kwa sasa wananchi ambao wametumia nguvu kazi zao pamoja na mali zao kwa ajili ya ujenzi huu wanaomba serikali iwasaidie pesa kwa ajili ya kukamilisha haya maboma ili walimu wale ambao wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kuja kuwapatia wanafunzi hapa huduma waweze kuhudumia wananchi kwa urahisi, kwa sababu watakuwa na majengo ambayo watakuwa wanaishi maeneo ya hapa hapa shuleni, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa mazingira ya hapa shuleni. Ni kwamba ombi letu kubwa, Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge na diwani ambaye ni mwakilishi wetu walisimamie hilo ili haya majengo yakamilike, basi tuendelee na hatua zingine.
Kwa jina naitwa Morris Mungosi, ni mwanakijiji wa kijiji cha Nyakonga. Tulijikusanya baada ya kijiji chetu ni kipya. Tulijikusanya wananchi, tukakaa chini, tukaona kwamba ni namna gani tunaweza tukabuni mradi wa kujenga shule yetu ambayo ni shule mpya, kwa sababu kijiji chetu hakikuwa na shule. Baada ya kuwa tumekaa na kukaa wananchi kwenye mkutano, tukaamua kwamba tutafute eneo. Baada ya kutafuta eneo la shule la kujenga shule, tukao tumeongea na ndugu yetu ambaye ni mwanakijiji wetu, akatubadilishia eneo, ndio hili ambalo sasa hivi tumejenga hii shule. Baada ya kuwa tumepata, tulitafuta ni namna gani tutajiwezesha kwa ajili ya kujenga hii shule. Wananchi kwa kujikamua sisi wenyewe, kwa kuuza mbuzi, kuku, kila mtu uwezo wake aliokuwa anao, tuligawanya kimakundi, ambayo mimi kama mwenyekiti wa makundi hayo yote ambayo ni Saiga, tulijenga madarasa yaliyopo hapo chini, nyumba, maboma haya ya nyumba za walimu Tukawa tumeyapata pamoja na misaada ambayo tulikuwa tunaipata kutokana na wadau mbalimbali, kwa mfano mbunge, diwani na nguvu kutoka ngazi kuu ambayo ni ofisi kuu rais. Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, ila tunaendelea kuomba serikali kuu itusaidie haya maboma ya nyumba za walimu yaweze kuwezekwa, kwa sababu yakiwezekwa
Nimehamia shule ikiwa mpya, haina nyumba za walimu, lakini kwa jitihada ambazo wananchi wamefanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, maboma sasa yamesimama, yako hapa ni muda mrefu kidogo, takriban kama mwaka mzima hajaezekwa. Tulikuwa tukiishi shule ya Magoto ambapo tulikuwa 2 in 1. Tumetoka pale tumekuja huku. Bado makazi yetu yanaendelea kubaki shule ya msingi Magoto, ambapo kila siku tunatoka tunakuja tunafundisha tunarudi Magoto. Hii inapelekea utendaji kazi uwe mgumu, hata eneo letu katika ulinzi na usalama inakuwa ni tete. Kwa hiyo mimi naiomba serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu Mwita Mwikwabe kwa kushirikiana na diwani wetu ambaye tuwakilisha hapa, zifanyike jitihada za kuweza kunusuru kizazi hiki kwa kuweka makazi hayo yawe tayari kwa ajili ya wataalamu waendelee kufanya kazi kwa amani. Maboma yaliyopo hapa ni maboma matatu. La kwanza ni hili hapa, la pili liko mbele yetu hapa tunaloliona, lakini lipo lingine nyuma ya hilo mbele hapo ambayo yanahitaji kutekelezwa ni maboma matatu.
Hii jengo kama unavyoliona, wananchi walijenga msingi, lakini mheshimiwa kwa kupenda maendeleo alitupatia matofali ya block jinsi unavyoiona kuanzia chini mpaka juu. Hii ni mheshimiwa alipoona wananchi wanajitolea katika sehemu mbalimbali kujenga nyumba za walimu, akaona ni vyema na yeye hasa atoe mchango wake matofali ya block ili kuwezesha walimu wapate nyumba nzuri ya kuishi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru mheshimiwa wetu wa kata, diwani wa kata ya Nyakonga kwa kutusapoti shule ya msingi Nyakonga kutupatia matofali ya block, na ndio maana unaona hilo jengo limesimama hapo.
Wananchi wakiamua hawachoki. Na sasa wananchi wa Kebweye wanaendelea pia na jitihada za ujenzi wa ofisi za watendaji wa kata na vijiji ili kukabiliana na hiyo changamoto.
Kwa majina naitwa Charles Chacha, ni mtendaji wa kijiji cha Kebweye. Mimi nimehamia hapa mwaka 2021 katika kijiji cha Kebweye. Nimekuta katika kijiji hiki hakikuwa na ofisi ya serikali ya kijiji. Nilipofika hapa mpaka sasa hivi, kwa vile haijakamilika, naendelea kuteseka kwenye mapango ya nyumba za watu. Lakini nilipofika hapa kwa jitihada za mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni diwani wa kata ya Nyakonga, Mheshimiwa Simeon Kiresi, tukaitisha mkutano wa wananchi wote kuhusu utaratibu wa kupata ofisi ya mtendaji wa kijiji ili apate sehemu ya kujikimu. Tulipokaa nao tukakubaliana kupitia vikao vyetu vya halmashauri ya kijiji, ikaonekana kila kitongoji wachangie fedha takriban shilingi 268,400. Hizo fedha zimeshachangwa na vitongoji vinne, sorry, vitongoji vitatu kasoro vitongoji viwili ambavyo hawajakamilisha. Na tumeshafikia hapa. Hili jengo lilipo ni chumba kimoja na ukumbi wa kukalia vikao vya halmashauri ya kijiji. Limegharimu takribani fedha za wananchi shilingi 4,300,000, ukijumlisha na mabati ambayo mheshimiwa diwani ametusaidia mabati 25. Na mabati yote ambayo hii nyumba imebeba ni mabati 42. Mabati mengine ni jitihada za wananchi kutokana na mapato ya ndani, mikusanyo na faini ndogo ndogo za wale wakosefu wahalifu. Na simenti zimepatikana kutokana na faini za wahalifu ambao nakuta wamepigwa faini ndogo ndogo kulingana na sheria ndogo ndogo za halmashauri. Tunanunua mifuko ya simenti tuna. Kwa hiyo hapa tulipo, kilichobaki ni kufanya finishing na kuweka milango na madirisha ili ofisi ya mtendaji wa kijiji iweze kukamilika.
This is Radio, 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 Radio.
Asante Elias Shiguta, umempa shavu mwenyekiti wako anaitwa Colonel Petro Lupimo ambaye aliwahamasisha John Masolwa wa Ushetu Kahama. Dennis, sisi tulijenga jengo la nyumba ya mwalimu toka mwaka 2013 shule ya msingi Ukune kijiji cha Kundikili. Hadi leo serikali imeshindwa kuleta vifaa vya kiwandani kama vile mabati ili kumalizia jengo hilo. Mwishowe injinia amekuja kulikataa na kudai halina ubora. Yaani inasikitisha sana, anasema John Masolwa.
Amesema sana mama, dunia tambara bovu, kuna asali na shubiri, ujana giza na nuru.
Yera fundi simu kutoka Linda Mbinga Ruvuma. Nguvu ya umma ipo katika kada tofauti tofauti, ikiwamo kwa wanufaika wa TASAF hufanya maboresho katika barabara mbovu, kutanda madaraja. Pia wananchi huwa tunatekeleza majukumu yetu ya maendeleo katika ngazi ya vitongoji. Masanja Deus wa Igate Geita, hapa nilipo wananchi tupo mbele kwenye upande wa maendeleo. Hapa tulipo tumejenga zahanati ya kijiji kwa nguvu zetu sisi wananchi. Baada hapo tukaletewa ujenzi wa shule secondary school. Shule secondary school. Serikali ikatoa hela ya madarasa, sisi wananchi tukapewa mzigo wa kujenga choo cha shule, tukachangishana na kumaliza yani. Francis Maduhu Gibe kutokea Isemabuna Ushirombo, sisi tunajenga zahanati ila bado tuna msingi tu, tunaomba nguvu zaidi. Ngalama Maluta wa pale Magu Mwanza, hapa Isolo kuna ujenzi wa jengo la zahanati lakini bado halijakamilika. Wananchi tunajitahidi sana, lakini tunaiomba serikali nayo itusaidie tumalize haraka ujenzi huo. Baraka Mashade wa California Nyawilimilwa Geita, nguvu ya wananchi tulijenga boma la zahanati, serikali wakatupaua, walipaua jengo bila shaka, hawajapaua raia. Tukajenga madarasa 6 shule ya msingi Ntinanchi. Kwa hiyo hatuko nyuma katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mawazo Malemi wa Kasekese, Tanganyika, Katavi. Binafsi kwa eneo hili napoishi, kwa kweli wananchi tumejitolea kwa nguvu na moyo mkunjufu kujenga maboma 6 ya shule ya msingi, sekondari 5 na boma la wagonjwa wa nje katika kituo cha afya, na bado tunasonga mbele. Zengo Shagihilu wa Isote Chunya Mbeya, kwa hapa nguvu ya umma imejitahidi sana, tumejenga darasa moja lenye vyumba 3, limeisha na linafanya kazi kubwa, limeshazinduliwa yani.
Ona babio mami
Na Innocent Bagoka, jimboni kwetu Ukonga wananchi hatuna nguvu yoyote, hata polisi jamii wenyewe imegeuka na kuwa wahuni.
imekukim ilia
Maendeleo ya miundombinu hizi hubaki kama hadithi za wagombea ubunge, wakishapata ubunge waoni tena.
mwana
Naomba kwa leo tuishi hapa. Nimshukuru mwenzangu Frankius Cleophas kutoka pale Mara, amekuletea nguvu za wananchi na kile ambacho amekifanya, na mimi nimekuletea mfano huu. Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji watu, watu wenyewe ndio sisi, uongozi bora na siasa safi pamoja na ardhi.
lia
Itasikitisha kama tutaendelea kulalamika tu wakati viongozi wapo na wananchi tupo. Tuendelee kusikiliza RFA. Naitwa Dennis Mwasalanga, amesimamia kipindi Yusufu Magasha kutoka Mwanza, Tanzania. Kwa heri na kuacha na mwana Dar es Salaam King Kiba.
Wote wanakulilia ndani ya Dar es Salaam, ulikuja bure tena kimwana kimwana, hujui kuchuna na zile lawama za wale walokuzoeza. Ulikuja jana na leo tofauti sana.